Jina naitwa Mustafa Rashid Mponda, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Goba. Nasema ndiyo mtaa pekee katika mitaa minane iliyokuwepo ndani ya kata ya Goba, ni mtaa pekee uliokuwa mjini, lakini ni mtaa pekee wenye vituo vya mafuta viwili ambao kuna Simba Oil, lakini pia kuna kituo kimoja kinaitwa Goba Michigani. Kiukweli katika masuala ya maendeleo, wakati wanapokuja kuomba vibali vya ujenzi wa hivi vituo, huwa wanakuja watu wa NEMC kuja kutufahamisha na kwamba ndani ya mtaa wenu kuna kituo cha mafuta kinataka kujengwa. Lakini kama viongozi wa serikali ya mtaa, kama mwenyekiti pamoja na kamati yako, tuambie changamoto na mnahitaji kitu gani cha maendeleo muweze kufanyiwa. Sisi huwa tunaainisha kwamba tunahitaji maendeleo ya kijamii yanayolenga jamii, hasa kama zahanati, shule, barabara na baadhi ya vitu vinginevyo. Lakini toka nilipoingia madarakani mwaka 2019 nimevikuta vituo viwili vya mafuta ambao kuna kituo cha Simba Oil, lakini pia kuna kituo kama hiko kingine nilichokitaja Goba Michigani. Kiukweli si wadau wa maendeleo kama vile ambavyo wanavyokuja kutuambia watu wa NEMC. Sio wadau wa maendeleo. Tunapokuwa na haja ya mambo mbalimbali ya kimaendeleo ndani ya mtaa, kiukweli ukiwafuata hawakupi ushirikiano. Tunawaandikia barua kama ni wafanyabiashara wakubwa ambao tunawaomba michango mbalimbali kwa ajili ya maendeleo, aidha iwe zahanati au shule au madawati au jambo lingine lolote linalohusiana na mambo ya kijamii, lakini kiukweli hawatupi ushirikiano wa kutosha. Lakini pia katika swala la elimu, kutokana na mazingira ambayo, kwa sababu vituo vingi vimezungukwa na majumba makazi ya watu, lakini kuwa na elimu ya kuelimisha jamii kwamba kutakuwa labda pakitokea majanga ya moto kutakuwa ni 1 2 3, kama jamii mchukue tahadhari ya 1 2 3, hiyo kitu haijawahi kufanyika toka 2019 mpaka hii leo nipo kwenye madaraka.
Kwa kauli ya NEMC sasa, wewe unaizungumziaje kwamba warudi kule wahakikisha wanatoa elimu lakini kushiriki pia katika masuala ya maendeleo? Kauli hiyo wewe kwako kama mwenyekiti unaibebaje?
Mimi ni washauri NEMC kwa sababu wao ndio wanakujaga na vibali au na maombi kwenye ofisi zetu za serikali za mitaa. Wanapokuja tunapowapa mahitaji yetu kwenye mitaa, basi wakae angalau warudi kwa muda kuja kuulizia haya mahitaji mliyosema, je, hao wadau wa maendeleo wameyakamilisha au hawajayakamilisha? Hapo ndipo watakapopata majibu sahihi. Lakini kiukweli baada ya wao kuja na kuondoka na mmiliki akajenga kituo cha mafuta, akisha kumaliza, kwanza bahati mbaya inatokea hata wale wafanyakazi ni mara chache sana kuwachukua ndani ya mitaa yetu, wanawachukua kutoka maeneo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo wanakuwa si washiriki na wala sio fursa kwa upande wa mtaa kupata vituo vya mafuta. Tuseme labda kuna ajira zitakuwa zimetoka ndani ya mtaa wetu, ndani ya vijana wetu, au katika kwa ujumla ndani ya kata yetu, hiyo kitu haipo. Kwa hiyo mimi bado nitawashauri NEMC kama wanavyokuja kwa viongozi wao wa serikali za mitaa, wakija tunawapa mchanganuo mbalimbali kuhusiana na mahitaji ndani ya mtaa kwa wananchi wetu, warudi tena kuja kujiridhisha baada ya vituo kufanya kazi. Je, kuna jambo lolote ambalo limefanywa? Juzi walikuja watu wa NEMC mwezi huu, walikuja wakatuambia kwamba kuna sehemu wanataka kujenga kituo cha mafuta ambacho kitakuwa ni cha tatu. Tuliwaomba kwamba ndani ya eneo husika kuna miundombinu ya wananchi wetu, lakini ndani ya eneo husika kunahitajika karavati, lakini ndani ya mtaa wa Goba kupitia shule yetu ya msingi Goba tunahitaji ukarabati wa madarasa, aidha iwe mabati, mbao au pamoja na madawati, inategemea na nguvu aliyekuwa naye mwekezaji. Lakini mara nyingi tunaishia kusema na kuandikwa kwenye makaratasi, utekelezaji unakuwa haupo.
Je, kwenye athari ambazo zitatokana na mradi husika endapo itatokea athari, hilo eneo NEMC wanalizungumziaje?
Mara nyingi sana wanapokuja wanakuja kuhoji changamoto tulizokuwa nazo, ndio kitu kwa asilimia kubwa. Swala la athari Hilo linakuwaga ni jambo ambalo sio jambo tunalijadili kwa asilimia kubwa, lakini mara nyingi tunajadili kuhusiana na changamoto tulizokuwa nazo na mahitaji gani ambayo tunahitaji ndani ya jamii yetu tuliyozunguka.
Na je, vikao vinafanyika kujadili mradi kama ule na muhtasari ambayo inaandikwa kwenye mkutano wa eneo kwamba sasa tumekubaliana na wananchi wale wahusika, majirani kabisa wanaoishi pembezoni mwa ule mradi wanashirikishwaje?
Kwa hili, kwa sababu kuna hivi vituo nilivikuta, sikujajua utaratibu wa nyuma uliofanyika, lakini kwenye hiki kituo ambacho kinataka kujengwa chini ya utawala wangu, mimi nimefanya hivyo na mwezi huu nitakuwa na kikao na wananchi ambao waliozunguka ndani ya eneo husika. Lakini katika kikao hicho makubwa zaidi tukayojadiliana hasa mustakabali wa maisha ya sehemu husika watu waliozunguka.
Kwa ujumla wake unazungumziaje?
Jumla yake nazungumzia wadau wa maendeleo wakubwa ni wananchi. Wadau wakubwa wa maendeleo ni wananchi, na kwa asilimia kubwa tuwashirikishe wahusika. Tutapowashirikisha wahusika, sisi viongozi ni wachache tu ndani ya ofisi, tupo watu 7 tu, mwenyekiti, mtendaji na wajumbe 5. Lakini tunapoishirikisha jamii husika, ndipo tutapojua changamoto za jamii sehemu husika inayozunguka.
Kuna changamoto kubwa ambayo imejitokeza maeneo mengi, wataalamu au ofisi mbalimbali zinapotoka juu kuja kwenye mitaa husika bila kuwashirikisha wananchi, hata serikali ya mtaa kufika tu hapa kusema bwana, sisi ni taasisi fulani, tuna mradi katika eneo fulani. Unakuta wanaendelea tu na mradi huko wanafanya, nyinyi mnaona tu mradi unaendelea, hamjui nani ambaye anafanya mradi ule, labda una manufaa au madhara kiasi gani. Kwenye eneo lako vipi?
Mimi kwenye eneo langu namshukuru Mungu, kama walifika watu wa NEMC walitambua kuna serikali ya mtaa, walifika, maana yake wametushirikisha. Lakini pia na hata huyu mmiliki mwenyewe anataka kujenga alifika ndani ya ofisi yetu, alitushirikisha kwa kupitisha nyaraka za aina mbalimbali. Kwa maana hiyo niseme ndani ya mtaa wangu mimi nashukuru wamenishirikisha kuanzia hatua ya awali na mpaka hivi sasa tulipokuwepo.
Kwa majina naitwa Twalibu Mwenye Mvua Mapunda, nipo ni mwenyekiti wa bodaboda kituo cha Goba Uwanjani.
Kwa haraka haraka, hivi karibuni serikali imetoa maelekezo kuhusiana na namna ambavyo vituo vya mafuta vifanye tathmini ya madhara na faida ambazo wananchi wa eneo hilo watazipata. Nyinyi kama wakazi wa eneo hili ambao mnafanya shughuli zenu karibu na kituo cha mafuta, je, mmeshaelimishwa kuhusiana na madhara ambayo yatakayotokea kutokana na mafuta haya?
Hapana, kiukweli hatujapata bado, hatujaelimishwa. Bado hatujaelimishwa.
Na kuna umuhimu gani wa kufanya, wewe unafikiri kuna umuhimu gani wa kupata elimu kuhusiana na madhara ambayo yatakayotokea kwa sababu kutokea moto hapa?
Umuhimu wa kupata elimu upo, kwa sababu madhara yanapotokea kuna matatizo ambayo yatakayotokea yatakafuata yatatufika ambao wengi wetu tutakuwa tuyafahamu. Lakini tukipata elimu basi natumaini tutakaa kwa tahadhari na tutachukua hatua pia.
Na je, vipi kuhusiana na ushiriki wa vituo vya mafuta kwenye masuala ya kijamii, kwa mfano kwenye michezo, afya na mambo mengine ambayo yanahusu jamii, vipi mchango wao unaozungumziaje?
Kiukweli kwenye mchango hapo hapana, bado
Chochote. Lakini maoni yako ni nini?
hajafahamu chochote. Maoni yangu mimi naomba kama kutakuwa na elimu itakuwa vizuri pia, kwa sababu mimi naweza nikaa nafahamu, lakini kuna wengine wakawa hawafahamu madhara na matatizo ambayo yanaweza kutokana na sheli hapo kituo. Inaweza kutokea moto au chochote inaweza kutokea watu wakashindwa kujua tunafanyaje. Lakini kama elimu itakuwepo itasaidia pia ili watu kujua na kutambua umuhimu au na madhara ya hapo tulipo.
Wewe unafikiri nini kifanyike sasa ili kuona kwamba mnapata elimu kwa njia rahisi?
Mimi nafikiri hatua zichukuliwe, kama kuna elimu itolewe, kwa sababu muda ni bado. Elimu itolewe, watu tujue, basi tuchukue tahadhari kama hivyo.
Naitwa Happiness Musi, ni mkazi wa Goba, nafanya ujasiriamali hapa karibu na sheli. Sasa hapa sheli, kwa mfano moto ukitokea hapa, tutakuwa hatuna tahadhari yoyote wala kitu chochote cha kutusaidia. Tungeomba labda watu wa sheli watupe ushauri jinsi ya kujiepusha na moto, labda ukitokea hapa tupate kitu cha kutusaidia.
Wewe unafikiri endapo watakuja watumie njia gani ili nyinyi kuona mnapata elimu kirahisi na wengi mnaelewa?
Wanaweza wakaitisha labda kikao, wakatuitisha wote hapa wafanyabiashara, wajasiriamali wote, wakatuelewesha natakiwa mfanye hivi na hivi, ili labda kitu kikitokea chochote kile muweze kujikinga na hiyo nanili itakayotokea.
Lakini mpaka sasa mmeshawahi kuambia chochote?
Hatujui kuambia chochote.
Wewe unafikiri serikali ifanye nini?
Labda serikali ihimize watu wa labda kama mtu mwenye sheli hapo awahimize, waambie watu ambao wapo karibu na sheli waweze kuchukua tahadhari.
Wewe unafikiri nini kifanyike sasa kwa wewe, kwa maoni yako kama mfanyabiashara?
Kwa maoni yangu mimi, naomba muongee na serikali, ongee na wahusika wenyewe waweze kuitisha kikao, watueleweshe vizuri.
Na kuna manufaa gani ambayo wao wanakuja kwenye jamii? Kwa mfano kuna shughuli za labda wameleta masuala ya afya au michezo, wanajitokezaje hao watu hao wanaozungumza bila kutaja majina?
Yaani hapa katika hapa watoto wanaofanya biashara hapa kuna viongozi. Sasa wanatakiwa wafuate kwanza uongozi, wakishafuata uongozi ndio waitishe kikao.
Kuna manufaa gani mnayapata nje ya biashara hizi?
Manufaa
Kuwepo hapa karibu na kituo, mna manufaa gani mnapata?
hapa tunasaidiwa kiukweli, kwa sababu hapa karibu na sheli hapa tunapata labda wateja wengi, labda mwingine anaweza akaja hapo kuweka mafuta akatingisha hapa vitu, na sisi tunapata hapo riziki kidogo.
Lakini unajua kuna umuhimu wa kufanya elimu hiyo na
Ndio muhimu upo.
Kwa ukweli tulikoanza si biashara hapa, wao wakatukuta wakajenga wakatukuta hapa. Hawajawahi kutupa elimu ya kuwa karibu na sheli au labda mwaka huu wamejenga wamefanya, hawajawahi kutuambia chochote, umeona? Ila kama hivi mwenyekiti alipita akasema mnatakiwa muondoke, eneo la sheli ni hatari, umeona? Lakini wenye sheli hawajawahi kutupa tahadhari kama hiyo, umeona? Kwa hiyo sisi tunafanya tu biashara zetu kama hivyo unavyotuona, elimu hawajatuingizia. Sababu wangetuingizia elimu katuingia tungekuwa tunaelewa.
Kwa nyinyi mna ushauri gani kwa serikali sasa?
Kiufupi mimi nilikuwa nashauri serikali hapo mwanzo wangetupatia eneo la biashara, sisi tusingekuwa wakaidi, ambalo tunajua hapa wateja wetu watatufuata, tusingekuwa wakaidi kwenda. Kwa mfano kama hapo mwanzo enzi hizo mimi nilianza hapa biashara, ili eneo lilikuwa wazi, na maana serikali ilishindwa nadhani wanavyodai ilishindwa kutoa mifuko miwili tu ya simenti ili ile eneo lio la wafanyabiashara, umeona, na wafanyabiashara walipenda eneo hili. Kwa hiyo ukisema kuna kipindi wakatupeleka kuna sehemu ya biashara, kweli sisi tukaona hapatufai, umeona, walitupeleka, lakini ile sehemu ikaonekana ina mgogoro, sio sahihi. Ila wakitupatia sehemu rasmi ambayo ya biashara wote tukakaa, na ni eneo la barabarani kama hivi, sisi tuko hiari kwenda, tunaweza tukaenda kiroho safi. Lakini kama hatujapata eneo ni vigumu kututoa maeneo haya hapa, hata kama kuna mlipuko nini, tunaganga hivyo hivyo mradi tupate maisha yetu.
Kwa unasemaje sasa kwa kauli hii sasa serikali unafikiri ifanye nini kwenu?
Mimi nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais, ni mama kama mimi, atusaidie si kama wafanyabiashara, maana tunaganga hapa. Kizingatia hatuna kusema labda watoto watasomaje, maana tukiachishwa hapa hatuwezi kumiliki mahitaji yetu ya biashara nini mahitaji yetu. Na wengi hapa wataenda kwenye kuiba, wengine watakuwa wauni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba atupigie kifua eneo la Goba, kama mwenyekiti anajua kuna sehemu kuna maeneo, atutafutie eneo ambalo la barabarani, tunachoomba, na watengeneze miundombinu, kama kuna mlima wa kutengeneza, tukae hapo, si tuko tayari kwenda, tutaenda wote, lakini hatutaenda mmoja akibaki huku ndo wote watarudi, ila tutaenda wote kama eneo ni lizuri la barabarani, sababu hapa sisi tuna wateja wakubwa, mpaka hata wabunge, waandishi wa habari wote tunauzia biashara, na wengi